Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh brother.
Naona mapema kabisa Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans, ikiwa pia ni sherehe za Young Africans kukabidhiwa kombe lao. Wananchi, nyinyi kama mashabiki mmejiandaaje na mna kuelekea mchezo huu?
Tuna furaha sana maana hii ni mara ya pili tunakuja kupokea kombe hapa, ni furaha sana sisi kama wana Mbeya. Mimi nimetoka zangu Chunya huko, nimekuja kuangalia chama langu tuchukue ubingwa wa pili mfululizo ambao tuliumisi sana kwa zaidi ya miaka 4. Mungu akijalia sana na Mayele mfungaji wetu achukue kiatu.
Mayele, umenikumbusha kitu. Mayele magoli 16, lakini pia Saido mabao 15. Ni kama amewashiwa taa nyekundu hivi. Hizi mbio za kiatu wewe kwanza, hizi mbio za kiatu unazionaje?
Mbio kwa kweli imekuwa ni ngumu, manake yani kama ametusurprise kidogo hicho akifanya Saido, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamtakia Mayele achukue kiatu, sio mbaya, atachukua viatu viwili msimu huu, atachukua cha kafu, atachukua na hiki hapa cha ligi kuu. Na imani leo anaweza kafunga hata magoli zaidi ya matatu.
Kwa atawafunga hat-trick au zaidi hawa Tanzania Prisons. Lakini Tanzania Prisons jana kwenye mkutano walisema kwamba hawataki mtu watumike wao kama mgongo wa mtu kuelekea kuchukua kiatu cha ufungaji bora au mtu anaenda kuchukua ubingwa afu anacheka. Walisema hicho kitu hawataki kukisikia. Ninyi mashabiki mnasemaje?
Ni kweli Tanzania Prison ni timu nzuri, timu nzuri sana. Yaani wana ulinzi mzuri, wana mabeki wazuri. Ni timu ngumu sana kuifunga na tukijaga hapa Mbeya kama sisi Yanga tunapataga shida. Lakini kwa leo tuna morali. Mayele ana hamu na kiatu. Leo lazima tumsaidie Mayele apate kiatu. Wachezaji wote wamsaidie Mayele apate kiatu leo. Yaani wahakikishe Mayele apate kiatu. Kama ubingwa tumeshachukua basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutafurahi sana sisi kama wana Mbeya Mayele akichukua kiatu.
Wanasema kwamba katika timu ambazo amekutana nazo kwenye ligi kuu, miongoni mwa timu ambazo hajazifunga ni Tanzania Prisons. Unaiona nafasi ya Mayele kwenda kuvunja huo ugumu wa kuifunga Tanzania Prisons kwenye mchezo wa leo?
Kaka, leo Mayele lazima afunge. Lazima, ana hamu, lazima afunge. Yaani kama Saido atakuwa kama amemwamsha hivi. Yaani amemwamsha mashetani. Yaani leo ni lazima leo Mayele lazima tuteteme huko ndani. Lazima tuteteme.
Umemsikia Feisal?
Feisal tumemsikia, ni kijana wetu. Sisi kama mashabiki tunampenda. Na yeye alikiri kwamba anatupenda pia, tumemlea, amekulia Yanga. Tunafurahi ndio, mwache kijana akafanye kazi.
Ninyi inaonekana kama mashabiki wa Yanga hamjamwachia kwa roho nyeupe hivi. Ni kama viongozi wamefanya mambo yao na klabu imefanya mambo yao, lakini nyinyi mashabiki ni kama bado mmemkunjia hivi Feisal. Kwa nini?
Hapana, yani viongozi wao walikuwa wanasimamia msimamo wao. Unajua katika hizi kuna kwenye kanuni, kuna kanuni na sheria. Sheria na kanuni lazima ziheshimiwe. Viongozi wao walikuwa wanasimamia kwenye kanuni na sheria kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Maana kulikuwa na kesi ya Morrison, viongozi walishindwa, wakasemwa sana mitandaoni sana sana kwamba hamna Simon Patrick mwanasheria wa Yanga alisemwa sana, alitukana sana kwamba hamna mwanasheria pale. Lakini kwenye hii kesi amesimamia msimamo wake, napo pia wakaanza kumsema. Kwa hiyo itakiwa kanuni na sheria zisimamiwe ili Yanga ipate haki yake na Fei apate haki yake.
Kwa hiyo ninyi mashabiki roho nyeupe kabisa jamaa kwenda kule kwenda kupiga mashuti yake.
Kilo safi, ameenda Azam kilo safi. Ila kidogo ingetuma sana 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 kama angeenda Simba hapo kidogo angetuma. Nimesikia za juu juu kwamba kuna kipengele cha kuto kwenda Simba. Hiyo wamefanya jambo zuri. Kama yupo Azam, inshallah inshallah acha afanye kazi.
Kwa hiyo kama yupo Azam fresh, ila kama angeenda upande wa pili Simba.
Angeenda upande wa pili aisee hapo. Kiukweli ingetuuma sana.
Lakini biashara ya mpira ile angeuzwa tu.
Hamna. Yaani haitakiwi hizo biashara kutoka mchezaji mmoja kwenda Simba. Hapana, mchezaji wa Yanga kwenda Simba. Hiyo hatutaki kabisa kusikia.
Lakini si nyie kuna wachezaji wao mmewachukua kutoka huko Simba kuja Yanga na wao wanachukua kwenu kwenda kule.
Ndio, hiyo tunachukua mikataba ilikuwa imeisha, tunachukua mchezaji akiwa huru. Ndio.
Kwenye kusajili sasa?
Kwenye kusajili mchezaji kutoka Simba kuja Yanga. Ni mara chache sana. Ni mara chache. Ndio tumefanya ni ubabe, lakini kwa mchezaji kwa mfano kama Feza, kwa kiwango cha Feza kwenda Simba, kaka. Hiyo ingetupeni sana.
Kwa nini sasa?
Wale maadui zetu. Wataki tuwape silaha. Ile silaha Feisal ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri sana. Yaani kwa sasa hivi, yani kwa Tanzania hii wazawa kwa mchezaji mzuri sana namba 10. Nabi amemtengeneza sana Feisal. Fei amekuwa wa moto.
Kwa namna ambavyo ligi inaelekea mwishoni, mechi imebaki moja lakini bado mna fainali ya FA kule mkoani Tanga. Ni kama Azam ni kama wanazidi kuimarisha ule upinzani wao kwenu.
Azam watapigwa mapema.
Azam watapigwa.
Wasumbui.
Wameanza nje ya uwanja tayari wamemchukua Feisal. Bado ndani ya uwanja.
Hatacheza hata kwa finali na sidhani kama atakuwepo. Maana hatacheza ndio. Lakini Azam ni wasumbui. Wasumbui. Kuku wa kwetu wale.
Kuna vita ile ya Diarra na Sopu.
Kweli yule mtoto yule. Yule mtoto kweli kawengana sana kipa wetu. Kila kile lazima mfunge. Lakini sio mbaya ishara. Uwaga anafunga ila timu yake haishindi.
Inapoteza mechi.
Kwa hamna
Coastal Union alifunga mbili lakini ikapoteza. Alifunga yeye, alifunga hat-trick siku ile lakini timu yake ikapoteza. Akiwa Azam pia akafunga mbili, timu yake pia ikapoteza. Ndio.
Kwa ninyi sasa kama wana Mbeya hapa mkoani Mbeya, na leo mnakabidhiwa tena kombe lenu baada ya kukabidhiwa tena msimu uliopita hapa, ninyi kama wana Mbeya mmejiandaaje na hizi sherehe za ubingwa?
Sasa ndio maana tupo hapa mapema sana, tumejiandaa vizuri sana, tumejipanga kuimba, kufanya nini, kila kitu humu ndani mambo yako vizuri sana, tumejipanga sana. Na tunaomba TFF kama mwakani kama utapanga ratiba tena na mwakani tuje tuchukulie hapa Mbeya. Maana hapa tuna bahati napo. Ili mara ya pili mfululizo. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa msimu ujao kwamba kombe ni lenu tena?
Yani back to back brother.
Wameanza huko maandalizi, wapinzani wetu tayari wameshaanza kuajiri watu wa scout kwa ajili ya kufanya usajili imara ambao utawapeleka kwenye nchi ya ahadi msimu ujao. Mnaona tena ubingwa utakuwa upande wenu tena?
Scout mwenyewe sio mchongo yule scout amemtoa sio Coastal Union huko, alikuwa amesajili wachezaji wa ovyo ovyo. Alikuwa Coastal Union. Kabla ya kwenda Simba kwa Coastal Union huko. Hamna kitu pale.
Kwa wapinzani wenu?
Watajipanga. Sasa hivi watengeneze timu labda msimu unaokuja 2023, 24, 25.